Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Tuko hapa na mwanadada Paula. Kuna video yake bwana hapa akiwa anaimba wimbo wa Joel Lwaga, Olodumare. Naona bwana akiwa anaimba wimbo wa Joel Lwaga, Olodumare. Hapa anasema hivi:
Kulipa nini kama ungetaka moja moja pumzi nayovuta,
hatari kweli kweli. So ndio hivyo. Anasema hati pumzi inovuta,
lakini na mimi najivunia
lakini hata mimi najivunia kwa sababu uko na mimi baba, au sio?
wewe wale wananionea usuda
Wewe hunaga baya. Wapo wanaonionea husuda,
pataje mwamba umenifunika.
lakini wewe babu umenifunika.
'Cause I know that you got me where you got
So ndio hivyo, anasema yuko na Mwenyezi Mungu. Mungu yupo naye. Naona bwana. So akiwa amembeba mtoto wake, wanaimba na kufurahi. Mimi jamani sijui kuimba. Ningekuwa najua kuimba hata nisingekuwa mtangazaji hapa. Ningekuwa tayari ma studio huko. Kwa hata kukariri lyrics ni kazi. Hadi wimbo ni usikilize mara kwa mara. So ndio hivyo, anasikiliza gospel huku amebeba mtoto wake na wako safi kabisa. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Sasa Mungu yuko naye. Mungu yuko naye. Kwa maana yake wapo wanaomuonea usuda, wanaomuonea choyo, wanaomuonea kila kitu, lakini Mungu anasema, Paulo anakuambia yuko na Mungu. So kama ambavyo tumemsikiliza, comment za watu ni nyingi kweli kweli hapa. Comment za watu ni nyingi kweli kweli hapa, kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambapo huyu hapa amekuja na kusema kwamba hii nyimbo bwana nimeisikia mara nyingi sana kuliko nilivyo sikia sauti ya baba yangu mwaka huu. Anasema kwamba hii nyimbo nimesikia mara nyingi sana kuliko nilivyo sikia sauti ya baba yangu mwaka huu. Komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba sijui kwa nini sasa hivi wadangaji wengi wameamua kwamba wameamua kuzaa watoto wao tu. Huyu akaja akasema kwani na wewe umezaa? Kwa maana yake hata yeye pia ni mdangaji vile vile. Wazee wetu wadangaji wengi wameamua sasa hivi watulie wazae watoto wao tu. Sasa kwamba kwani na wewe umezaa? Kwa sababu kwamba na wewe umezaa tayari. Akasema kwamba ndio ukumbuke, kwamba ndio ukumbuke nimezaa na baba yako. Akasema kwamba mdangaji humjua mdangaji mwenzake. Kwa hivyo kama wewe umeona mwenzako ni mdangaji, hata wewe vile vile unadanga, of course. Huwezi kumuita mwenzako mchawi kama hurogi. Huyu akaja akasema pia kwamba huduma za watoto na wao, kwamba huduma za watoto na wao humo humo. Maisha magumu, masponsa kwamba masponsa hawahongi. Okay. So hapa anasema eti hivi. Eti kwa sasa bwana wameamua kutulia na kuzaa na nini kwa sababu wanapata huduma za mtoto na wao pia humo humo. Kwa hivyo ni target tu kwamba unazaa na nani. Kwa hiyo ni kama ni kutengeneza ka mfereji fulani ka pesa ambako hakakauki, au sio? Ukiwa na mtoto haya bwana. Unaweza ukazalishwa na ukakimbiwa. Hata kama uzae na mtu mwenye pesa zake. Diamond huyu hapo sasa amemkataa na mkataa Dylan. Yakaza pia kwamba si kama anasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaza kwamba joto kali sana aisee, usituvujishie jasho mwanetu. Of course Dar es Salaam joto kali. So huyu hapa anasema ni kama Paula kumpiga hilo likanyera mumo hilo. Anavujisha jasho mtoto. Kwa sababu kwamba nani kasema wenzio wanaishi kwenye viyoyozi full AC muda wote, so ni baridi tu kwao. Huyu akaja akasema hajui msamehe. Kwamba bwana levels za maisha tofautiana. Wewe kama unaona joto, wenzako wanakuambia Dar es Salaam bwana sijawahi kusikia joto hata siku moja, lakini hao ndo waliokuwa kwenye risk kipindi cha corona imekuja. Watu wanaokaa maofisini kwenye ma AC muda wote, kwamba kinga zao za mwili haziko strong ku fight against virus mbalimbali ambazo zinakuja na nini, zinakuja kwa hiyo zinakuta kinga ya mwili iko chini, kwa kukupata inakuwa ni chapu. Ona bwana, so ndio hivyo. Huyu akaja akasema kwamba happiness looks so good on Paula. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama Amara. Huyu akaja kwa emoji za love. Kwa sababu kwamba hili wigi limempendeza sana. Anakuwa kama Queen B. Akasema pia kwamba Paula ni mzuri bwana. Akasema kwamba dunia sapoti injili kuliko wainjili wenyewe. Dunia sapoti injili kuliko wainjili wenyewe. Kwa sababu kwamba kiamara kinajidai eti hakicheki na wowote, hakitaki kugeuka. Huyo kwamba Amara anajidai kweli kweli, hacheki na wowote na hataki kugeuka. Mtoto hageuzwi, yani hageuzwi. So labda anategemewa mpaka kupostiwa, nadhani atakapofikisha mwaka mmoja. Nadhani kitu kama hicho. Kwamba wanaona bwana kuposti mtoto mdogo kwenye mitandao ya kijamii sio issue. So mwisho wa siku watu wanaanza kukosoa, oh, yuko hivi, yuko vile, yuko sijui nini, atakuwa sio Marioo, atakuwa Rayvanny. Unaona bwana, lakini mwaka mmoja unakuta tayari kama ni sura, kama ni nini, kila kitu kinaonekana kabisa. Kwa watu wanakosa la kuongea. Huyu akaja akasema mtoto mzuri kweli kweli, kwa sababu kwamba fanya masiara nini, mpaka Mange Kimambi kasema Paula ametulia, haamini kama angeweza kutulia kwa Omari. Of course. Kwa sababu kwamba huyu mtoto mbona anafichwa fichwa ama ana tatizo. Huyu akaja akasema kwamba mimi nampenda Paula, hata hana mambo mengi. Kwa sababu kwamba huyu mtoto juzi tu alikataa kusoma, leo kashapata mtoto. Huyu akasema kwamba hii nyimbo kali sana. Ukija kushop lazima nipige hii nyimbo. Ndio hivyo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.